Zoa is the way to go.
Mimi ni imani, lakini na uhakika 100% yani kama nisingemweka Mungu mbele na nisingeamini Mungu anaweza, Mungu anaponya, ukimwambia jambo lako anafanya, ile kansa ingekuwa imekula kwangu.
Mm. Kabisa. Mhm. Mhm. Mm. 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 Kabisa.
Na ilikuwa kansa kweli, sina sababu ya kuongea uongo, sina sababu ya kuongea unafiki, wala siko hapa kukulazimisha ili utumie hivi vipodozi.
Mm.
No, naongea kitu ambacho mimi kimenikuta na kimeniumiza sana, na leo kinanikosti sana.
Mhm.
Siwezi kufanya kazi zozote, nipo tu naugua, na bado pia kwa sababu na mwezi mzima mwingine, kwa maana ndani ya miezi 5 najaribu kutibu upumbavu ambao nilikuwa nimetumia.
Mm. Miezi 4. Mm. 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 Mm.
Leo nimetumia a lot of money kwa ajili ya kuweza kurudisha huu mwili wangu, na hatimaye nimeweza kuwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna mtu mwingine hana pesa, anakutana na vitu kama hivi anakufa, na kama hana imani anakufa.
Mhm. Mm. Kabisa.
Lakini leo mimi nataka tu nikwambie, kama umenielewa, kama unaona baba mama anakuwa mzito kuchukua hatua, hebu fanya tu wewe, kwa sababu mimi aliyeniokoa ni mume wangu. Asingechukua hivi vipodozi vyenye viambato sumu na kuvitupa, hata leo ningekuwa bado natumia na ningeishia kwenye kansa sijui ya ngozi kama alivyoishia yule dada ambaye ulinisimulia siku ile, ambaye na sasa hivi namshukuru Mungu kanitafuta, nimemwambia tumia hivi, na amini, akiamini na yeye akatamka yeye kama yeye kwa imani, hiyo kansa inayeyuka.
Mm. Ni kuhalisia, yes. Mhm.
Zoa is the way to go.